Anasema kutoa zaka ni hiari. Nikasema huyu ni shetani gani kaingia? Sio agizo. Yeye anasema sio agizo, ni hiari. Mimi sikumtenga, yeye nilimtimua. Kwa sababu nilimuonya kabla ya kumfukuza, nikamwonya awamu ya pili, alafu yeye mwenyewe hana bahasha zaka. Sasa mtu huna bahasha zaka, mimi nikamwambia nenda katafute makanisa. Kuna kanisa linaitwa Free Free. Nenda. Sasa akazunguka, sasa hivi ibada zake anakuwa mlangoni, maana akazunguka akatafuta injili huko anakokwenda, kaona anakokwenda kubaya. Baada anasimama mlangoni asikilize injili tunayohubiri huku ndani. Siku moja akasema nitakufukuza na hapo mlangoni iko siku nikiamua. Ukitaka kusimama mlangoni pale lazima uwe rafiki wa Yesu. Na hata wewe uko hapa kanisani kama hujafanyika rafiki na Yesu, wewe ni mpagani tu. Kama mtu yuko hapa pastor hana bahasha zaka, ni mpagani. Mimi nasema ukweli. Yaani kama hapa wewe uwe na amani, watu waliookoka wanakwenda na sheria za rafiki yao. Maana rafiki yetu ndio kaamrisha tufanye, lazima tufanye hayo. Tunaposema kwenye kutoa, jamani, si Yesu mwenyewe ndo kamwaga damu msalabani? Sisi tunatoa nini? Hii zaka. Yaani 100,000 kwa 10,000. Tena hao ni Wakristo wachanga tu ndio wanatoaga fungu la 10. Sisi baba yetu Kameta hapa alitufundishaga asilimia 20 mpaka 30. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kweli pastor, mimi nakupa hongera. Sasa unajua mimi zaka za kila mchungaji kila mwezi naziona. Nikasema pastor huyu apate washirika wenye kufanya urafiki na Yesu. Ili maana kama kiongozi hajawa kielelezo, jamani mimi niwaeleze kweli, kiongozi ndio anakuwa nafasi ya kwanza. Sasa baba yetu hapa, mimi ni mwangalizi, zaka za wachungaji wa section naziona. Hata mwezi huu ndio umeongoza, hakuna aliyekufikia. Si umeona? Ameongoza. Sasa wewe ukiwa hapa haunayo bahasha. Labda niseme tu kwa sababu nataka niongee kidogo. Wangapi hawana bahasha zaka hapa? Tunasaidiana tu, hii ni kusaidiana. Kama huna wewe nyosha mkono nikuone. Bwana asifiwe sana. Wangapi mnazo? Sasa ukinyoosha kama wewe huna alafu umenyosha, hiyo ni balaa. Mlie na bahasha nyosheni. Hao ndo marafiki wa Yesu hao. Sasa sikilizeni, asanteni. Wewe ambaye huna, pengine ulikuwa hujui, sasa leo ndo nimekufahamisha. Huwezi kufanyika kwa rafiki na Yesu alafu kwenye zaka wewe ni mwizi, haiwezekani. Na kanisa hili la Tandika magorofani toka tumeijua Tandika hii, hili ni kanisa linalokuwa la kwanza kwa sababu ni la mzee wetu. Jamani, mnanielewa vizuri? Kwa hiyo sisi hata tukipata chochote kule jimbo mgao, ili kanisa tunazidisha kidogo, maana ndio kanisa mama, ujue. Mnanielewa vizuri? Msiseme kwa watu. Si mimi nimezunguka makanisa yote. Hivi tu ibada hii kwenye makanisa mengine upande huu peke yake hawajafikia hapa. Yaani upande huu mmoja mmezidi. Na ikiwa ndio ibada katikati ndio siseme watu watano sita. Baada ya Jumapili wamezidi sana 20, 25. Hakuna watu. Hili ndio kanisa mama. Sasa kanisa mama lazima liwe na kielelezo. Mimi injili hii ninayokuambia hii kwenye makanisa mengine naweza nisihubiri, lakini hapa nakueleza ukweli kwa sababu nyinyi wakomavu wa kiroho. Hili ndio kanisa mama. Kama huna bahasha ya zaka, nitamuomba Shemasi pale mlangoni leo leo akupe bahasha. Akupe bahasha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwani mnazo bahasha? Zimejaa tele. Nikimaliza tu ibada wote watapata bahasha. Haiwezekani twende mbinguni wengine tuwakose. Tunataka twende kwa rafiki yetu. Yesu rafiki, nitakumbuka Kalvari, taongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, nitakumbuka Kalvari. Unakumbuka nini unapoiangalia msalaba pale Kalvari? Unajua ni kwa ajili yangu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kiangalia tu hivi, unajua oh, Kalvari. Nakumbuka kwamba pale msalabani ni kwa ajili ya dhambi zangu. Yesu ameniponya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tuangalie, hebu ngoja nione, niangalie na saa. Bado kidogo sana namaliza. Bwana asifiwe sana. Huwa napenda kuwa mwaminifu sana kwenye muda.
Na sio kwenye muda. Ukiwa mwaminifu kwenye mambo yote, aisee, utakuwa mzuri, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mengine, hebu ngoja niseme. Unajua huwa nafuatilia. Sikukuu ya kumtia moyo mchungaji ile mwezi wa 12 nilifuatilia. Hata kama sijakwambia, lakini nishafuatilia kwamba mchungaji mnampa shilingi ngapi? Ikiwa mimi nimemzidi, mimi sitaki kumzidi. Kanisa langu sio kubwa kama hili. Inabidi yeye azidi. Kwa section yetu inayofuata ni mimi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi tu kwa mara ya kwanza, ni mara ya kwanza tu. Mara ya kwanza wamelipa milioni 2. Dabu dabu kena wamepigana, wamepigana, wamepigana. Akasema na si twende kidogo. Yaani mbili kasoro na wale kidogo tu wangefika pale. Na wameenda. Wanaume wakaenda, wakaenda. Mmoja akaja akanichungulia na simu ambayo sio nzuri. Akaenda akanipa hii. Sikukuu ya wanaume. Yule baba wanaume kwa ni wewe? Bwana, hawa wanaume amenipa simu. Lakini sio simu tu, maana mimi siwezi kula simu. Waliposema tunaenda kununua simu, nimewauliza kwenye bahasha mnaweka ngapi? Maana sio mnunue simu kwenye bahasha 200,000. Mimi nakula, alafu mimi nakachanika kila siku nauli. Wakaniambia tuna kiasi kadhaa. Kidogo hivi nataka wao kidogo aguse milioni kidogo, ila hajafika na simu. Nikasema basi kanueni simu. Kwa hela hii kanueni simu. Bwana asifiwe sana. Wewe unayesali tandika magorofani, ndugu zanguni, tufanyike kuwa marafiki wa, na mimi agizo ninalowapa leo, wala hata wala siendagi mbali, bora tukose mambo mengine yote, lakini jengo hili halitutoshi. Ili jengo dogo, tukose mambo yote, twendeni tukaweke mbangalo wa maana. Hivi mnanielewa watumishi wa Bwana? Yaani hatuwezekani tujibanebane hapa, tujibanebane hivi tu hivi. Unaona na choo tumeweka pale ni kwa sababu hatuna eneo kubwa, si ndivyo eh? Tukose mengine yote. Unajua mtu anayefanyika kuwa rafiki wa Yesu anakuwa mtii. Na sio mtii kwa kumtii baba mchungaji ndio, lakini moyoni. Yaani utii unaonekana kwa vitendo. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa navaa mawani hapa ili nione vizuri, maana ndo namalizia. Si najua ndo namaliza ujumbe. Bwana asifiwe sana. Nimeandika watu wachache hapa ambao walifanyika kuwa marafiki wa Yesu. Nyie mnamwajua sana. Kuna mtumishi wa Mungu hapa, naomba tusome waraka wa 3 wa Yohana. Hapo tutasoma, kwingine nitaeleza tu. Waraka wa 3 wa Yohana na ule sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6. Waraka wa 3 wa Yohana
anasema, mzee kwa Gayo, mpenzi nimpendaye katika kweli.
Mpenzi nimpendaye katika kweli.
Mpenzi, naomba ufanikiwe.
Mpenzi, naomba ufanikiwe
katika mambo yote.
Katika mambo kidogo au yote jamani?
Mambo yote.
Mambo yote, kuoa, kuolewa, si kufanya nini? Yaani tunataka kuolewa katika mambo yote.
Yote. Na kuwa na afya yako.
Na kuwa na afya yako, afya.
Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kunishuhudia kweli yako. Kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu uwatendeayo hao ndugu.
Sasa hapo sikiliza kwa makini. Kazi hiyo ni ya uaminifu uwatendeayo nani?
Hao ndugu na hao wageni nao.
Hao ndugu na hao wageni.
Waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa.
Umeona upendo ulivyo ajabu? Waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa.
Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu.
Unaweza ukaishia hapo. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama apendavyo nani? Mungu.
Mungu.
Anasifiwa God kwa sababu ya upendo wake ndani ya kanisa. Kazi anayoifanya inasifiwa ya kuwasafirisha hao wageni Wa injili. Sio watu kila mtu tu anaeleza kuwasafirisha wamishonari waliokuwa wanapeleka injili. Kama vile mwezi wa 8 baba mchungaji tunamsafirisha, anakwenda na mama mchungaji, anakwenda na mama askofu Dodoma. Kazi hiyo ni nzuri, na ukifanya Mungu anasema utafanikiwa. Ufanikiwe roho yako, ufanikiwe mambo yote kama ifanikiwavyo roho yako na mwili wako pia utafanikiwa. Sasa tumehangaika sana, wakati mwingine tumeenda kulamba chumvi, tumeenda kula keki za upako, tunateseka tu. Juzi jamaa anasema alikuwa na chupa ya asali. Leo Jumapili ya leo watu wanalamba asali. Na profesa wana ma PhD yao, wana madigrii yao, wanaenda kulamba asali kutoka Iringa. Kachupa kadogo tu unalamba. Wapendwa, ngoja niwaambie, acha tumlambe Yesu wetu. Huyo peke yake ndiye anayestahili, wala sio asali.
Amen.
Asali ni asali tu. Wewe kama unataka kula asali, kula asali, lakini sio kwa sababu eti nikabarikiwe. Huo ni uvivu wa kufanya kazi ya Bwana. Ukitaka kubarikiwa, baraka Mungu anayoieleza hapo, anamsifia Gayo kwa kazi aliyoifanya na anamwambia sasa afanikiwe katika mambo yake yote. Wewe binti uko hapa unasema mwenzenu siolewagi. Jamani, ngoja niwaambie ukweli watumishi wa Bwana. Siku moja kuna mama mmoja, simtaji jina, wakati wa mzee Kameta alikuja hapa mbele, alikuwa anataka kuombewa. Mzee kamwangalia, sasa yule mzee sinajua alikuwa anaona. Sio mtu wa kawaida, alikuwa ni balaa yule mzee. Kamwangalia mpaka moyoni, kasema, wewe sikuombei, ila wewe nenda kalete zaka. Yule mama akaondoka kwa huzuni. Yaani wenzangu wote wameombewa, mimi naambiwa nikalete zaka. Mzee kaambia wewe ni mwizi wa zaka. Na ndio kinachokutesa. Yaani magonjwa, laana hizi zote, mateso haya yote, wewe ni mwizi. Mama yule akaondoka, alitaka asije tena kanisani. Kama vile Naamani anaambiwa nenda kaoge mara 7, anakasirika. Mpaka watumishi wake anamwambia wewe Naamani, yule mtumishi angekwambia mambo makubwa usingefanya. Sasa kuingia hapa mara 7 kuna shida gani? Bwana asifiwe sana. Jamaa kaenda mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, akapona. Sasa yule mama alipofika nyumbani akasema, hivi kwa nini nishindane na sauti ya mtumishi wa Bwana? Napeleka zaka. Kaangalia miezi yote ambaye hakuleta pesa. Akaja akatoa. Alivyotoa, yani yeye mwenyewe alishuhudia. Anasema alipoweka zaka kwenye chombo, uzima hapo hapo bila kuombewa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yangu mkwe mimi alihangaika sana. Mamangu mkwe tumemtibia hospitali Muhimbili, wapi wapi, alikuwa amepata stroke. Hawezi mkono, hawezi kunyosha. Tukaja hapa, mzee akanongonezea akasema, sasa nakupa akili, hakikisha kwa Mungu huna deni. Alafu njoo na mama yako. Mama tulipokuja naye mzee alimuombea tu dakika 2, mama alikasirika. Mimi nifikiri ataniombea masaa mengi. Jana aniombea dakika 2, mama kakakae. Tunarudi nyumbani sasa, mama akiwa na kinyongo. Tunafika nyumbani, mama ananyosha mkono, anakunja. Ananyosha, anakunja. Akapona saa ile ile. Lakini mzee alichosema, wewe unayemleta usiwe na doa kwa Mungu. Hakikisha uko sawa. Watumishi wa Mungu, yani mimi nasema kama mchungaji utaweka siku, sielewi maono yako, lakini kama tutaweka changizo kwa ajili ya kununua kiwanja, wewe usiwe na, yani ukinungunika basi wewe ujue ubongo wako ufanye kazi. Utakuwa ni wale aliopandikiza kwenye nini? Kwenye magugu. Jamaa akapanda mbegu njema, aliposinzia adui kapanda. Kwa nini? Hakuna kazi nzuri, hakuna fursa iliyo nzuri duniani kama ya kumtumikia Mungu. Ukifanya hivyo, mimi nakwambia maisha yako yatabadilika sana. Watu wengi wakina Kornelio tunawajua jamani. Alikuwa hajaokoka. Biblia anasema alikuwa hajaokoka Kornelio. Lakini kwa sababu alifanyika rafiki na Yesu, Yesu akasema rafiki yangu afe bila kuokoka, lazima nimwokoe. Kwa nini alifanyika kwa rafiki? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo kina Dorcas. Jamani, hivi kweli Yesu mnasoma Biblia? Sasa Biblia tunasoma alafu mtu kabisa anakuja hapa kanisani. Wewe huna yani hata sadaka wengine anatoa shilingi 500. Tukikagua kwenye kapu la sadaka utazikuta 500. Kweli si kweli? Na kama zipo hiyo ni balaa. Yaani Jumapili leo naleta 500 mzee wangu. Hey. Yaani mimi kanisani nimetangaza, wewe huna sadaka, Siku hiyo sadaka yako ni ndogo, angalau basi una 2000. Wanafunzi ndio tuwape 1000 moja basi, angalau wanafunzi. Lakini baba, kama mimi nakuja natoa sadaka 500 au buku. Yule jamaa alionibeba na pikipiki kasema, mzee, siku hizi hakuna nauli ya 1000. Yaani sehemu fupi inaanzia na 1500, sehemu fupi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nimpe 1000, nilizoea hivyo kutoka pale kwangu mpaka hapa. Sema hiyo bei ishakufa mzee. Nikasema na mafuta akishuka, sema hata tungeuzwa hata lita iuzwe.